Sasa hivi karibuni tulimsikia msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Charles Mutungi akiwaita vyama vya upinzani, vyama vya siasa vikafanya mkutano naye pamoja na wakuu wa polisi na IGP Sirro. Sikiliza Mheshimiwa Charles Mutungi, mwenyekiti wa vyama vya usajili. Sisi Chadema tumepeleka barua kwa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alitoa kauli kwamba atakutana na sisi. Kwa hivyo sisi bado tunataka kukutana naye. Sasa na wewe si hatukukatalii, lakini kama unataka tuite Chadema peke yetu bila kushirikisha vyama, lakini wewe umeita vyama vyote. Yaani unataka Chadema tuje pale, viongozi wetu waje pale, halafu nakusana vyama vingine vile vya CCMB vile mliovutia, utafahamu, halafu naita waandishi wa habari pale, halafu mwisho wa siku unasema huyu hapa ndo mwenyekiti wa vyama vyote vya siasa, kwa hivyo atatoa taarifa. Anainuka pale Mheshimiwa Shibuda anakuunga mkono wewe, utafahamu, anasema uko sawa, anasema tuko pamoja naye. Unataka tuingize chaka hilo, tafuta nyingine hapo, sisi hatuji utupate. Utupate kabisa Mutungi. Kama unataka Charles Mutungi tuite Chadema pekee, lakini sasa sio tunajifungia, hapana. Mbele ya waandishi wa habari wote wa Tanzania wawepo na vyama na vyombo vya nje vya kimataifa viwepo pale. Unazungumza, tunazungumza, unazungumza, dunia ijue. Kama unafanya hivyo, sisi tupo tayari, tupe tena, tutakuja. Lakini kama Chadema peke yetu hatuwezi kushirikiana chama chochote, kwa sababu sisi ndio chama kikubwa, sisi ndio chama chenye uwezo wa kuondoa CCM. Kwa hivyo kama unataka, sisi tupo peke yetu. Kwa hivyo nataka nikwambie Mheshimiwa Mutungi, kwa sababu na wewe vile vile ni kada wa CCM, na wewe vile vile katika unakatiwa hilo posho la mafisadi, na wewe unakatiwa vile vile. Tunakujua vizuri Charles Mutungi unakatiwa kikubwa, na ndio maana unaipitisha CCM. Wewe ni kada wa CCM tunakujua, lakini bado tutakwenda nawe, sio tatizo kama unataka tuende. Kwa hiyo ndio maana tunataka tume huru, hawa sio Mama Samia, tunafahamu, tunataka tume huru ya uchaguzi. Kwa hivyo kama Mheshimiwa Mutungi unataka kutuita tuite, tuko tayari, lakini tuwe peke yetu na vyombo vya habari, dunia ijue, watu wajue. Lakini kuja pale kutukanga alafu ukampa mtu mwingine atoe matokeo, no, sio sisi.